Kwamba akili ni nywele na hakuna asiye na zake, maana kwamba mtu akiwa na maarifa hakosi njia ya kujikwamua kutokana na hali ngumu maishani.Kundi moja la vijana kutoka Nyeri limetafuta njia ya kujipa riziki ya kila siku kutoka kwa bidhaa ambazo wengi hupuuza, nazo ni pembe za ng'ombe. Wanatumia pembe hizo kutengeneza vitu kama vile shanga na vipuli. Tunampisha Carol Nderi kwa mengi zaidi.
Ukitaja ng'ombe, wengi watadondokwa na mate kwa kuwazia nyama iwe ya kukaangwa, kuchomwa au hata chemsha. Lakini bali na minofu ya nyama, unajua kuwa kuna kundi la vijana Nyeri ambao usiku na mchana hung'ang'ana kupata pembe za ng'ombe ambazo hutupwa na wengi. Kundi la vijana wa Gititu wanaojiita Gititu Jubilee Youth Self Help Group wanathamini bidhaa inayodhaniwa kuwa taka. Vijana hao 17 walijikusanya mwaka jana baada ya kuchoshwa na mapeni walioyapata kutoka vibarua. Jona Musa, mwanzilishi wa kikundi hiki cha Gititu, alieleza jinsi watu walivyomdhania kuwa na kichaa alipoanza kuzurura kwenye vichinjio akitafuta pembe.
Kuna wengine mbeleni walikuwa wanafikiria nimekuwa kichaa, walikuwa na kichwa. Lakini kwa sasa wanaona kuna vitu zenye tuna make na hizo pembe.
Pembe hizo zinatumika kutengeneza mapambo, vipuli, bangili, mikufu na kadhalika. Vipuli vinauzwa shilingi 30 na mkufu mmoja shilingi 50. Mapambo yenyewe yanapendeza na huweza kudhania rasilimali ni pembe. Kwanza, lazima pembe zitayarishwe kwa kuoshwa kwa maji na sabuni ili kuzifanya ziwe nyeupe zaidi. Vilevile kuna umuhimu wa kuosha vyema kwa kuwa kuna uwezekano kuwa ng'ombe yule alikuwa na ugonjwa.
Kata tunaweka na ile shape tunataka, baadaye tunasisuku kwa jik.
Baada ya kukaushwa, kibarua kinaanza na hatimaye mapambo yanapakwa rangi. Pembe hizo zinapokatwa huwa kuna unga unga unaomwagika au poda. Wafugaji wa mbwa hupenda sana kununua ile poda, kwani kama huna uwezo wa kulisha mbwa wako nyama kila siku, unaweza kumimina poda ya pembe kwa ugali na kumfanya mbwa wako kuhisi kuwa kuna nyama kwenye chakula chake.
Kwa market tunauzia watu huku ya kupikia nayo mbwa.
Unatengeneza ikiwa kwa ugali, inakuwa sawa ikiwa complete meal yenye protein, calcium pamoja na carbohydrates.
Ni kitega uchumi ambacho kimevutia vijana wengi wasio na ajira katika eneo la Nyeri na wanaomba tu iwapo wangepata soko la vifaa vyao.
Na hii kama hii ni pembe ya ng'ombe, haiwezi katika, haiwezi haribika, hata ukiweka wapi itakuwa mzuri, na wengine wanakuweza kuwa wanasupport hii job yetu.
Vijana wasikae ovyo ovyo kwa sababu kazi ni mingi. Ujihusishe na jambo fulani ile itakuingiza faida.
Wanyama na maziwa peke yake, bali pembe zake zina thamani kama vile vijana wa Gititu wamegundua na kujitafutia kitega uchumi. Carol Nderi, KTN, nikiwa Nyeri.